Mchapakazi. Geita imepoteza wa wanyonge, Tanzania pumzika kwa pumzika wa Afrika. Naam, labda nianze kuongea naye mawili matatu. Habari sasa hivi?
Salama habari.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Jeremia Ndutu, natokea.
Geita. Tumeona ujumbe ambao umeandika katika bango lako. Uliuandika katika dhana ipi au ujumbe upi ulikuwa unaofikisha kwa Watanzania?
Na mnajua Watanzania wanajua tumeondokewa na shujaa, tumeondokewa na mzalendo, tumeondokewa na mwalimu, tumeondokewa na mwongoza njia, ni rais, ni baba. Kwangu mimi JPM ni kama baba, kwa sababu hata elimu yangu mpaka hapa ilipofikia amewahi kunishika mkono. Namkumbuka kwa mengi toka mwaka 95, 96 alinichangia ada ya kwenda shule, mpaka leo naweza kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi Tanzania.
Alikuchangia ada ya shule kipindi gani? Gani labda unakumbuka?
Namaliza primary. Mimi ni mzaliwa wa Chato Nyamirembe, kutoka kama kilomita 10 kutoka hapa Chato. Nilivyofaulu darasa la 7 nilifaulu kwenda Geita sekondari. Baadaye nikaona wazazi jua tunavyokuwa watoto wa wakulima. Basi lakini sikusita kumfuata. Kwa kweli sikupata usumbufu ofisini kwake akiwa ni mbunge. Nilimueleza nikamwambia nataka kwenda shule lakini nimekwama ada. Alisema jiandae shule utakwenda, na aliingia mfukoni akanilipia ada, akanipa mpaka pesa ya matumizi, akasema usisite kwa kila kitu. Ninamshukuru kwa sababu alikuwa ni mwanzo mzuri wa elimu yangu, na ile ilinitia moyo na wazazi wangu iliwatia nguvu. Kuanzia hapo sikupungukiwa. Kwangu mimi ni mwalimu, kwangu mimi ni baba, ni mwana, ni mzalendo, ni mwana mapinduzi, ni mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya Watanzania wote. Hakubagua dini, hakubagua vyama, na unavyoona hata sehemu yake aliyotoka mwenyewe hakujipendelea, kiasi kwamba angelikuwa ni mwingine, huu uwanja sasa hivi ungelikuwa ni uwanja mzuri kuliko viwanja vyote, lakini tunaona ni uwanja wa kawaida. Alianza kujenga viwanja vingine, ukifika Dar es Salaam unaona ameboresha, lakini sisi kwetu huku kumekuwa ni kwa kawaida. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Magufuli.
Naam, asante sana. Na pole pia kwa msiba.
Asante, asante. Asante, asante.